Vifaranga 500 wa kuku wa mayai, na leo ni takribani wiki 1 na siku 3, na maendeleo ya vifaranga wake yako vizuri sana. Kwa hiyo nataka nikupe ripoti ya wiki 1 na siku 3 kuhusiana na hawa vifaranga. Hapa ndiyo sehemu madamu alipoandaa kwa ajili ya kulelea vifaranga wake. Ukiangalia vifaranga wote wanakuwa wamechangamka na wanakula, wanakunywa na joto linajitosheleza. Mfumo ambao ameutumia madam ni kwamba ameweka taa kwa ajili ya joto, ameweka majiko ambayo yanatumia mkaa yako mawili pia hivyo hivyo. Na hii amefanya hivi kwa sababu muda mwingi yeye anakuwa yuko kazini. Kwa hiyo endapo umeme utakata, basi majiko yatakuwepo, na endapo majiko yataishiwa mkaa, basi taa walau zitasapoti kwa sehemu, kwa sababu joto halitakiwi kukosekana. Kwa hiyo kama unavyoona.